Kasumulu TV. Leo tuko mbashara kupitia Kasumulu TV channel yetu pendwa. Tuko moja kwa moja kupata matukio ya machifu. Leo ni siku yao ya sherehe. Sherehe hii itafanyika katika wilaya ya Kyela, na hapa nimekuja moja kwa moja wilayani Kyela katika kitongoji cha Lusembe, kata Kajunjumele. Usitoke katika runinga hako, hakikisha moja kwa moja una subscribe zaini, una share na kucomment, tupate mawili matatu tuweze kuelewa mawili matatu nini hasa ambacho kitajili leo kabisa. Huku tuko katika kabila la Wanyakyusa, tutafahamu mbinu za Wanyakyusa, sheria na nini ambacho kinatokea siku ya leo, na kuna sherehe vinaambatanika na nini, michezo ni mingapi, tutaelewa vyote hizo. Usitoke katika runinga, twende moja kwa moja tupate matukio haya. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Kwanza watu wanatamani kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Chris Koroso. Mimi ni mkazi wa wilaya ya Kyela, Kajunjumele.
Naam.
Na hapa nipo ndiye ninaye kaimu uchifu wa Kajunjumele.
Okay.
Chifu mwenyewe hayupo kwa muda mrefu. Sasa mimi ndiye na kaimu.
Wewe ndo na kaimu. Chifu amesafiri ama ameelekea wapi? Chifu kamili.
Chifu ni kama amesetwa Iringa shauri ya na changamoto za afya.
Okay.
Mimi na kaimu tu.
Una kaimu.
Mara kanaweza kuja kuamua akarudi.
Akarudi. Safi sana. Na vipi labda katika sherehe zenu huwa utaratibu huwa kwa mwaka mnafanyaga mara ngapi?
Kwa kweli ni mara yetu ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Hatujawahi kufanya tamasha la machifu kabla hapo.
Okay. Ya, nimeona hata hili tamasha lenu limeweza kubarikiwa kwa sababu tumepita baadhi ya vijiji, jua lilikuwa linawaka kwa muda mrefu sana, lakini baada ya hii sherehe naona Mwenyezi Mungu amefungua mvua kuonyesha kabisa ni ishara ya machifu ina ujio wake. Kwa hili mzee, labda unazungumziaje?
Hapana, hatuna vitu vya kufanya zaidi ya kwamba machifu Mungu anawasikia.
Naam. Naam.
Machifu ni daraja kati ya wa raia na Mungu.
Na Mungu.
Kwa hiyo hatuna uchawi au chochote tunachofanya. Ni sala tu.
Ni sara tu. Labda kwa hili mzee, kama kwa mwaka mara moja huwa inamaanisha nini hasa?
Kama nilivyokuambia, hii ni mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo ikifanikiwa tunaweza kuwa tunafanya kila mwaka, na sio hapa tu.
Kila mwaka.
Tunaweza kufanya sehemu za himaya za machifu wengine wa Kyela.
Okay.
Ndio.
Naam. Manake hii iko ni machifu wa Kyela nzima ama kitongoji ama
Machifu wa Kyela nzima pamoja na headman wao ambao tunaita mafumu.
mafumu. Na hii kabila hili wilaya ya Kyela na imani kabisa mzee kwamba ni kabila la Wanyakyusa limetawala. Manake hata katika utawala wa machifu ni Wanyakyusa tu ama kabila tofauti?
Hapana.
Naam.
Utawala wa machifu Kyela ni Wanyakyusa tu na wanatoka asili moja. Kwa hiyo sio mtu yoyote anaweza kuwa chifu. Kuna asili ya machifu wa sasa, asili yao ni kuanzia mwaka 1650.
50.
Ndio wanarithiana mpaka kizazi hiki. Ndio.
Labda mzee, watu wanatamani kujua historia yako, pengine wewe umezaliwa mwaka gani?
Mimi nilizaliwa mwaka 47.
47.
Ndio.
Naam. Mwaka 47 mpaka saizi.
Ndio. Ndio.
Manake ni mtu ambaye unajua kabisa taratibu za umachifu.
Ndio. Ndio.
Safi sana. Umeona ndugu yangu mtazamaji, nimekwambia utafahamu mengi, na hapa tuko na mzee chifu anatuelewesha. Sio kila mtu anaweza kawa chifu.
Uchifu ulikuwa na msingi yake, yani mwanzilishi wa chifu tangu 1650. Kutoka pale chifu yule wa kwanza ndio alikuwa anazaa watoto wakawa wanarithiana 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 mpaka leo, na wakagawana sehemu.
Okay.
Chifu Koroso inasadikika kuwa alizaliwa mwaka 1914, ni kweli?
Hapana.
Oho.
Chifu Koroso alizaliwa 1887.
1887.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Alibahatika kuzaa watoto wangapi?
Kwa mfano?
Tuko wengi, idadi siwezi kujibu.
Na alioa wanawake wangapi?
Alioa wakina mama wengi na watoto wengi ambao siwezi kujibu kwa sasa.
Okay, sawa sawa.
Tulikuwa wengi wa kutosha.
Okay. Nini mafanikio yake mzee wetu Koloso kwa nyie watoto wake?
Ni kutulea vyema katika maadili mazuri, ingawa tulikuwa watoto wa chifu, lakini alitudhibiti kwamba tusiwe watu wa kujigamba, tukae vizuri na jamii. Pia alipeleka shule watoto wake, alitupeleka shule.
Okay. Ndio. Nipende kuuliza kwa mfano kama wewe ni chifu wa huku Kanjunjumele, je, machifu wengine ambao wako pande tofauti tofauti wana mila tofauti na jinsi ulivyotuelekeza wewe?
Mila ni zile zile, labda kila chifu alikuwa na mtazamo wake kuhusu watoto wake na kadhalika.
Sawa sawa. Haya, nipende kukushukuru sana, asante.
Ena mabora kapango engambere jikogona matengere engwitwa yope jikogona matengere. Lero koni majaka fyalyaganire ele fyalyaganire oketo bujanja bwangambere yatie gwangwitwa kolela kwijo pakelo ese kolela syosereko ngukurarosha nkamugwangu twabo tukugona maso twebinako yope ngwitwa jalyamwile ele jalyamwile jatiese ngolela kugonesya ukutukigwa mafumu n'abanyavyale bukuti batikubomba najemo yehegese kolera atiese ngolera bikojoba bikutie serikali jikabomba najemo syose ngogonesya pakulira.
Ngoja.
Ate pole sana mwenzangu, atiesenge atiese bekufa momeli bekofa mwitereni bekofa mese bekofa na maziwa syose ngogonesya pakulira. Ate pole sana mwenzangu, sasa tatizo ni nini? Atie ngulira dogo yako te Tanzania kange wanakiera. Pole sana wanakiera kwa matatizo mnaokuta. Nalenga mafuriko pole. Yesu. Hata barabara pole. Vituo vya afya vipo. Zahanati zinatengenezwa. Anayesema kwamba haijafanya kazi, hata chakula kipo nyumbani, umpe pole. Lakini pole mara nyingi inatumika kwa wagonjwa na viwa. Yesu, Yesu, jopengu ita jali andukurarusya jatie gwengambere kelabo kukwaga ngwaga inga fijiri pabweru kelabo kukwaga inga ulebule nkamugwangu eba gwengambere jope jayobile jate naloli nkamugwangu ofisi tukanayo evikota tukanavyo usifika mfyetu tukutugala pamabwe. Aje pole sana ndugu yangu mukutagira pamabwe mukutugala pamabwe papenga fijiri pabweru ese mukutugalira syosiriku atile uswe mbombo jitu jakujoba kwenu kutuki serikali koko tujikaralege ebagwe nalenga turuire popanande atonyaga ifindu vya bandu syose tukupanga kula tukutugala. Mheshimiwa, hongera kwa kazi inayosimamia vizuri. Thank you very much kwa Kiingereza. Na washukuru machifu. Kwanza nishukuru kwa machifu. Nimefika salama, mmeshaniombea. Sasa mniombee tena nirudi salama, make nyumbani wananisubiri. Vikungulila sasa niombe ndugu zangu, serikali ya wilaya ya Kyela akiwemo Mwakyembe amefanya kazi, wanabadilishana, sisi tuna hazina mbombo tulinayo, najua barabara zipo zina matatizo. Yupo mkuu wa wilaya, yupo mkurugenzi, yupo mbunge, yupo mwenyekiti wa halmashauri. Nimesikia juzi wakati anasema matatizo ni mengi, tunatatua kidogo kidogo. Ujuri kukola pakikolo nane kuisikomenya kutakanya nyambala mwene tukujenga panane pa mtanikumbuka siku moja. Niambie Lakini yupo mwingine anasubiri ajiriwe. Jamani, ukijiajiri mwenyewe, ulime, ufanye kazi, hata maji yanalipa, hata samaki zinalipa, hata mikokoteni inalipa. Najaribu kabisa mjomba,